Lakini katika vitu ambavyo vitanyanyua mizani za watu ni husnul khuluq. Baada al-iman billah, baada ya masala ya iman na tauhid, katika vitu vitakavyonyanyua mizani za watu ni tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min shay'in yudha'u fil mizani athqalu min husnil khuluq, hakuna kitu chochote ambacho kitawekwa katika mizani kitakuwa na uzito zaidi kushinda tabia njema. Wa inna sahiba husnil khuluq la yablughu bihi darajata sahibi as-sawmi was-salah, hakika mwenye tabia njema atafikia kwa tabia njema hiyo daraja ya mtu anayefunga na kuswali. Lakini tabia njema baada ya kuwa ana istiqama ya dini yake, imani ya sawasawa na tauhid. Tabia njema bila tauhid la yati dhalik wala yanfa'u dhalik, na wala haiwezi kuitwa tabia njema, kwa sababu tabia njema itakiwa tabia njema baina yako wewe na Mola wako kwanza, na tabia njema kwa Mola wako taatuhu, ni kumtii yeye subhanahu wa ta'ala. Alafu tabia njema baina yako wewe na viumbe, sawa, ukawa unasifika na makarimul akhlaq, tabia nzuri nzuri, na unajiepusha na safasiful akhlaq. Tabia njema si kuchekacheka tu kwamba kile unamuona wamchekea ikawa imeishia hapo. Si tafsiri pekee yake tabia njema, ni miongoni mwa hayo. Lakini mtu kusifika na zile zinazoitwa makarimul akhlaq ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika Qur'ani imezitaja.